NBC Championship League. Championship League Highlights.
Dhidi ya Cosmopolitan. Timu zote mbili tayari ziko na utayari kwa ajili ya mchezo, kama ambavyo unatazama wakiwa wamesimama kwa ajili ya kusubiri tu kuashiria kwenda katika pitch kwa ajili ya kumenyana na kuwania alama tatu muhimu katika uwanja wa Sokoine hii leo. Uwanja wa Sokoine uko vizuri, uwanja wa Sokoine umetaradadi, uwanja wa Sokoine umekaa vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo. Kwa mbali kabisa ukiwa unatazama haya ni maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya, miongoni mwa jiji kubwa kabisa nchini Tanzania na lavutia kweli kweli, wengi wakiwa wanalifahamu zaidi kama Green City.
Yeah, kama alivyosema James, karibu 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 tena katika matangazo ya moja kwa moja ya ligi daraja la kwanza NBC Championship Tanzania Bara. Mchezo namba 41 ukiwakutanisha wenyeji Mbeya City wagonga nyundo wanakoma kumwanya dhidi ya watoto wa Dar es Salaam Cosmopolitan ambao ni msimu wao wa kwanza pia kunako ligi daraja la kwanza baada ya kupanda kutoka ligi daraja la pili msimu uliopita.
Wanakutana wageni zaidi, lakini pia wanakutana wale wenye show za kindewa na ambao wameweka historia katika soka la Tanzania hapa. Na wazungumzia Mbeya City, kwa miaka takriban 10 wamecheza ndani ya NBC Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wakiwa wamemiss shows za Championship League kwa msimu uliopita, wakishuka na kuja kucheza msimu huu sasa wakiwa wanacheza kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kweli kweli kupita. Cosmopolitan, timu ambayo imeweka historia kubwa ndani ya soka la Tanzania, wakitoa taji la kwanza la ligi kuu nyuma ya Sunderland, wao ndio walitoa, na kama utaweka rekodi sawasawa, Cosmopolitan walichukua kombe kabla ya Young Africans kutoa kombe la ligi kuu, na ndio timu ya kwanza kushiriki kimataifa mara baada ya kufanya hivyo, wakitoa taji la ndani. Cosmopolitan wanacheza dhidi ya Mbeya City. Waamuzi wa mchezo wa leo wako vizuri, Hassan Kayegezi kutokea Rukwa, lakini mwamuzi msaidizi namba 1 ni Edward Raphael kutokea Morogoro, Hilali Alistides kutokea Dodoma, fourth official ni Dionis Mwanda kutokea Mbeya, wakati Matchcom ni Stanislaus Matutu kutokea Iringa. Wako hapo wako tayari na utayari kwa ajili ya mchezo. Ukiwa unawatazama wote ni vijana, wanaashiria mechi hii wataiendesha freshi kabisa.
Yeah.
Wako vizuri
Na ukitazama hali ya hewa, jua linapiga, lakini kwa sababu ni vijana tunaamini jasho litatoka kweli kweli.
kabisa. Hawa hapa ni Mbeya City wakiwa wanapeana mkono wa kwaheri, lakini pia hii ni ishara ya kwamba kapambaneni tayari kwa ajili ya mchezo. Wanasabahiana wote kwa wale ambao wanaanza, kwa maana ya wanajeshi 11 ambao watakuwa wakianza wanakoma kumwanya, lakini pia wale ambao watakuwa bench wanawapa mkono wa kwaheri na baraka zote. Hao ndio Mbeya City katika mchezo wa hii leo. Mabadiliko ya wachezaji watano hii leo katika milingoti mitatu, Jeremia Kisubi akianza, wakati pacha yake ya ulinzi yuko Pius Joseph, yuko Samson Madereke, lakini upande wa kulia Aidan Rasmus na upande wa kushoto ni mbavu ya kushoto ni Jeremia Thomas. Wakati mabadiliko mengine ni sehemu ya kiungo, Adili Buha ameingia kwenye sehemu ya ushambuliaji, yuko Malak Joseph, lakini pia top scorer wa NBC Championship League yuko leo na amepata nafasi ya kwanza akiaminiwa na Salum Mayanga. Maulidi Shaban atakuwa akiongoza kikosi cha Mbeya City kuwania alama tatu dhidi ya Cosmopolitan. Wenyewe ndio hao hapo wakiwa nao wako tayari wanapasha pasha kabla ya kuanza mchezo, wakati kocha Mohamed Kijuso, mtoto wa nyumbani hapa hapa
Ya akacheza na akafundisha pia.
kabisa, amewaamini wachezaji 11, Adam Hamis Oseja, wakati akiwa na pacha ya ulinzi Salum Maulidi, Fabiani Shabu, yuko pia Mfaume Omari, mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto Michael Joseph Chirabo, lakini pia kwenye eneo la kushambulia Gilbert Boniface yupo, Abdallah Rashidi Mapande pia yupo. Bila shaka hii leo itakuwa mechi ya Mohamed Kijuso dhidi ya Salum Mayanga, yani kwa maana ya Mbeya City dhidi ya mtoto aliyezaliwa ndani ya Mbeya.
Lakini si hivyo tu, kuna bato nyingine ambayo itakuwa ikiendelea. Katikati Cosmopolitan wamemleta Mohamed Samata ambaye amehudumu kwenye kikosi cha Mbeya City misimu mitatu mfululizo kabla ya kwenda KMC ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mtoto wa nyumbani kwa sababu amecheza Mbeya City. Lakini pia golikipa Oseja ni mtoto wa kutoka Uyole, anaifahamu Mbeya City ilivyo. Lakini pia Benja striker ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji wa upande wa Cosmo, mtoto wa Uyole pia. Kwa hiyo anaifahamu Mbeya City vilivyo.
Sawa.
Lakini yote kwa yote naamini mchezo utakuwa mzuri.
Picha pamoja, picha ya kumbukumbu tayari imepigwa hapo, akiwepo pia Mechcom Stanislaus Matutu kutokea Iringa na waamuzi wote wawili. Wakati sasa mwamuzi wakati Hassan Kayegezi kutokea Rukwa ameshachukua gozi la ng'ombe kwa ajili ya kuweka katikati ya kitovu cha Sokoine kuruhusu sasa kabumbu kuanza kupigwa katika uwanja wa Sokoine. Mechi ya kibabe kweli kweli, mechi iko live kupitia TV3, lakini pia kama utapita katika YouTube channel yetu live kabisa utakutana na mechi hiyo, na pita pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia TV3 Tanzania unatupata kwa uzuri kabisa, na huko taarifa nyingine nyingi huwa tunakuwekea na mambo mengine mengi utayapata kwa uzuri kabisa. Lakini kupitia Star Times ndiko sehemu ya kujidai, kwani hapo ndipo ambapo unapata utamu wote huu wa NBC Championship League popote pale ulipo. Kwa wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, wao pia hawana wasiwasi, kwani kupitia Star Times On ni application maalum ambayo unaweza kuipakua katika simu yako ya kiganjani, basi inaweza kukupa fursa adhimu kabisa kufuatilia michuano ya NBC Championship League ambayo inaendelea hivi sasa. Na hapa hii leo tuko katika uwanja wa Sokoine, mchezo wa kibabe. Yes, mwamuzi Hassan Kayegezi, kipenga chake kimeashiria kuanza kwa kabumbu hapa katika uwanja wa Sokoine. Ni wenyeji Mbeya City dhidi ya Cosmopolitan. Mimi naitwa Tagato James Tagato, tahakikisha kila kitu kinakujia kwako kwa uzuri kabisa, lakini niko na Martin fundi mwenyewe atakayekuwa akinipa usaidizi katika kuhakikisha na tafsiri vyema sheria, lakini pia kutazama mchezo na kukupa uchambuzi wa kina wa yale ambayo yatakuwa yakiendelea uwanjani. Katika nafasi nzuri, weka shuti, mpira umekwenda nje. Fabiani Shebu imepigwa ndani. Haya, kwenye eneo la kiungo anazunguka na mali. Wanajaribu kucheza Cosmopolitan, lakini hata hivyo tayari anaambiwa amekwenda kufanya madhambi wakati anakwenda kufuata mpira ule. Michael Joseph Chirabo kwenda kufanya madhambi. Eneo zuri sana kama watatumia vyema na kama watakuwa na mtumizi mzuri wa mipira hii ya kutenga. Shabanada yuko nyuma mpira lakini ameuacha sasa, bila shaka anakuja mtaalam mwenyewe. Haya, anautengeneza vizuri mpira Aidani Rasmus hii leo akiwa ameanza katika mchezo uliopita kupata nafasi ya kuanza, ni yeye huyo. Mbavu ya kulia ni ya kwake, amecheza ndani, gonga kwa kichwa, mpira umepelekwa nje. Akinahodha Fabian Shabu amechagua kuicheza juu juu kwenye eneo la kiungo, mali imekaa. Haya, wamepokonya Mbeya City, lakini nao pia ameupoteza mpira, peleka mpira ambapo pengine kujipanga vizuri Mohamed Ali. Haya, kwenda peleka shinikizo lile, amefanikiwa kupeleka mpira nje Benjamin Dominic.
2 dhidi ya Ruvu, lakini pia dhidi ya Ken Gold ambao Mbeya City alilala kwa goli 2-0. Kwa hiyo leo ameingia kama ingizo jipya, lakini mchezaji ambaye katika mechi tatu zilizopita alikuwa akianza katika kikosi cha Mbeya City.
Gilbert ameicheza kwake Michael Joseph, imepitishwa katikati ya uwanja sasa, anajaribu kucheza. Haya, amewekwa mtu chini, mwamuzi anasema ameona. Mohamed Ali Samata alishindwa kufurukuta pale akaondoka. Sasa hivi yuko Mbeya City. Msimu uliopita hakuwa na timu, lakini msimu huu amekuja kuisaidia timu. Haya, Malaki Joseph kwa uzuri kabisa, setup nzuri, imetua vyema. Haya, atafanya nini na mpira? Baraka cheza mpira nyuma, ule anaingia kwa kasi kweli kweli. Aidan Rasmus tunga ndani, lakini amekataa Fabian Shabu Katemi.
Ni moja ya nafasi ambazo Mbeya City wanazidi kutengeneza kupitia kwa Aidan Rasmus, under 20 ya Mbeya City misimu mitatu sasa, lakini amepandishwa na msimu jana ameanza kutumikia timu ya wakubwa kweli kweli, ambao baadhi yao sasa hivi wanatumikia kunako benchi la ufundi. Tunaye Baba Paroko, Paul Nonga, lakini Mwegane Yea Utukushi yupo pale kama team manager, lakini na watu wengine kadha wa kadha ambao walikuwa wakihudumu kunako kikosi cha Mbeya City.
Top scorer sasa Maulidi Shaban naichukua mali, anamhesabu mtu. Haya, anaujua sana uwanja vizuri, ameicheza juu juu, lakini mlinda lango Adam Hamisi Oseja ameichukua vizuri sana. Alikuwa anajaribu kutengeneza shambulizi Maulidi Shaban, top scorer ambaye mpaka hivi sasa amefunga mabao 4 akiifungia timu yake. Ilikuwa ni shambulizi zuri sana, lakini imeishia katika mikono ya Adam Hamisi Oseja.
Maulidi Shabani msimu uliopita akitumikia JKT Ruvu ambao wamepanda daraja, lakini msimu wa nyuma yake akitumikia Geita Gold. Ni kijana ambaye ana uzoefu wa michuano hii, na ukikaa naye kwa karibu ukimsikiliza anakuambia yeye ni mara 10 akacheza daraja la kwanza kuliko akacheza ligi kuu.
Amesogezewa tena kwa mara nyingine sasa, amempindua mtu vizuri kabisa Maulidi Shaban. Maulido peleka mpira nje.
Wakati mwingine tunasema wanaozuia huwa wanachoka, kwamba unawaruhusu wapinzani wako waje langoni kwako mara kwa mara. Kwa hiyo wanaozuia Kuna sehemu unaweza ukajisahau.
Pius Joseph, pasi ndefu sana ile kwake Maulidi Shabani, anamhesabu mtu. Maulidi Shaban amepita vizuri tu, weka setup nzuri, mlinda lango amekuchora. Oseja amepoteza mpira bado katika nafasi nzuri, weka mpira amebabatiza. Haya wamechukua sasa Cosmopolitan, wameondosha katika hatari. Kwenye vipaji vikubwa kutoboa mpaka timu kubwa sio. Haya, amecheza mpira wao, amekwenda kucheza Oseja. Bado tena ipo Madereke sasa. Madereke ameichonga ndani kwenye eneo zuri, cheza amepaisha. Pius Joseph yule amepaisha mpira licha ya kwamba na kimo kizuri ambacho kilikuwa kinamwezesha kucheza mpira wa kichwa, lakini kichwa chake kilikosa macho ya kuelekeza mpira katika wavu. Kwa wengine wajanja wajanja wachezaji wale unakuta kama vipi anahamisha tu upande, anakwenda upande mwingine. Haya, wamekubaliana wenyewe, cheza mpira kwake Jeremia Kisubi. Haya, Jeremia Kisubi ametaka kufanya makosa, lakini fanikiwa Fabian. Makosa tena kwa mara nyingine katika nafasi nzuri, cheza umegonga mtapapanya bado tena. He. Tukikoi Samata, Ali Mohamed. Tena mpira upo, ameuchukua sasa Malaki Joseph, piga pasi upande wa pili, imefika kwake Shaban Ada, amemkamua mtu Ado Shaban, lakini amekwenda kucheza vizuri Oseja. Mara chache sana utamuona Ada Shaban akiwa katika mstatili ule, alafu afanye kitu kama kile, alafu mlinda lango afanikiwe kukutana na mpira. Mpira katika himaya yake, imepigwa mrefu, tikisa mtu, bado katika mipira ya kuwania Cosmopolitan wanafanikiwa sana. Haya, umepigwa mrefu, lakini Samson Madereke ameamua kuupeleka pembezoni kabisa. Anafanya nini Aidan Rasmus? Ameucheza mbele, onga tena kwa kichwa na ukimbilia na amecontrol vizuri, mpira umeshuka chini, lakini bado anafanya nini? Haya, Madereke sasa, Rasmus cheza mpira. Haya, kama nilivyokuambia mipira mirefu mingi wao, veshwa mtu kikoi. Haya, anaupitia mpira kwa uzuri kabisa, bado lakini amechukua tena Rasmus na kupeleka mpira nje. Mipira mingi ambayo inapigwa ile ya kwanza wamekuwa wakifanikiwa kuicheza Cosmopolitan, pengine inaweza kuwa faida sana kwao.
Ya, na anachokifanya ni kwamba kama tulivyosema mwanzo, nyie Mbeya City shambulieni, njooni kwetu, lakini tukija kwenu tutasababisha madhara. Ndicho ambacho kinatokea. Mashambulizi yao yamekuwa machache, lakini ni hatari zaidi kuliko yale mengi ambayo wanafanya Mbeya City.
Michael Joseph Chirabo amewekewa tena katika njia na guu lake la kushoto, nyonga cross ndani, lakini hii sasa kama ukisikia kunyonga basi ndo ameinyonga kweli, maana ameinyongea nje. Joseph Chirabo
Na jambo la kufurahisha miongoni mwa wachezaji ambao wameipandisha daraja klabu ya Cosmopolitan ni pamoja na John Kabanda, lakini vile vile
cheza kwa kichwa, kile rahisi sana kwa mlinda lango. Kama ulivyosema, mashambulizi mengi yanaishia kwa mlinda lango Adam Hamisi Oseja.
Dakika 45 za kipindi cha pili zitatoa matokeo au ndo ile ile nunge kwa nunge.
Jeremia Thomas, macho kwenye boli, macho ulipo ukuta, anatazama akiwa anapiga mahesabu makali kweli kweli. Kama utafungua kichwa chake ukitazame, zinapigwa geometry tu hapo. Haya, ameichonga ndani katika nafasi nzuri, metua vyema Baraka. Baraka amecheza tena ndani, lakini muondosho na Salum Maulidi Omari. Baraka tena kwa mara nyingine amemkamua mtu vizuri. Baraka weka na mguu wake wa kushoto, lakini amekwenda kupiga kwenye shavu la Jeremia Thomas. Amesogezewa tena Jeremia Thomas. Hivi sasa hawana muda wa kupoteza Mbeya City. Amechezwa mbele lakini umeondoshwa na Salum Omari. Amechukua tena kwa mara nyingine. Haya, tengeneza shambulizi. Wanafanya nini? Mfaume amepiga katika njia. Haya, pitisha mpira ule kwenye eneo zuri sana, anakwenda kwa kasi. Isaac Steven ameingia yeye, lakini amekwenda kutengenezewa ama amepigwa push kidogo tu.
Ya,
Wote wako tayari hapa. Mwenye nafasi nzuri bila shaka atakuwa Jeremia. Haya, amepita yeye. Shaban Ada ameinyonga ndani katika nafasi nzuri, lakini mikono ya Adam Hamisi Oseja amechukua tu mpira kirahisi sana.
bado inaendelea kuwa kazi rahisi kwa Oseja kwa sababu namna mashambulizi ya Mbeya City yanavyofanywa hayana madhara kunako milango mitatu, miamba mitatu ya goli. Kwa hiyo mpaka sasa ameonyesha ana kitu na ni nyota wa mchezo mpaka sasa kwa sababu hajaruhusu goli na kazi anaifanya ama kwa hakika imetukuka.
Salum Mayanga ni miongoni mwa makocha wazoefu, lakini pia makocha bora kabisa ambao tumewahi kuwa nao katika hii nchi, lakini anasaidiwa na Matias Wandiba. Bidi kuja kutoa msaada kwa Mfaume Omari Saidi ambaye ni kama anafanyiwa overload. Wachezaji takriban watatu wanakwenda upande wa Mfaume Omari Saidi, wachezaji wa Mbeya City. Anakwenda Maulidi Shaban, anaongezeka pia Malaki, lakini pia utamuona Buha naye akiwa anaibia upande ule, bila kumsahau Jeremia Thomas ambaye naye pia ni beki wa kushoto.
Hivi sasa akiwa anasukuma mashambulizi upande ule, utamwona huyo hapo anacheza kwa mara nyingine tena Salum Maulidi Omari upande ule ule. Haya, ametaka kumwacha mtu vizuri, lakini amenyang'anywa mpira Maulidi Shaban. Bado tena amechukua mpira, amesogezewa sasa Maulidi Shaban, top scorer mpaka hivi sasa, weka cross ndani. Hata hivyo mwamuzi anaashiria ni penalty. Tafsiri ya mwamuzi ni penalty kwa kile ambacho kimefanyika.
Penalty ya
Bado ameweka mikono nyuma Abdallah Hassan akiwa anaashiria kwamba mimi niliweka mikono nyuma, lakini mwamuzi alichokiona ni kwamba mpira ulifika katika mikono. Ni top scorer wa NBC Championship League dhidi ya Adam Hamis Oseja ambaye tayari amesharuhusu mabao mengi. Haya, Maulidi Shaban,
goli la 5 mechi ya 6 linahakikishia uongozi wa dakika hizi za kipindi cha pili klabu ya soka ya Mbeya City wanakoma kumwanya wa jiji la Mbeya.
jeuri ya wanakoma kumwanya iko katika miguu ya Maulidi Shaban. Amekwenda kupata picha ya kumbukumbu muhimu mno akiwa ameshika bendera muhimu kabisa hapa katika uwanja wa Sokoine. Ni Mndewa katika kazi za Kindewa. Ameendelea kuonyesha ubora wake katika mipira ya kutenga na ndicho ambacho amekifanya. Weka mpira pabaya mno ambako ameshindwa kwenda Adam Hamis Oseja. Imekuwa ngumu kwa Adam Hamis Oseja kufuata mpira, lakini imekuwa rahisi kwa Maulidi Shabani, bao la 5 akifunga katika mchezo wake wa 6. Takwimu nzuri mno kwa mshambuliaji hasa katika michezo ya awali na michuano migumu kama NBC Championship. Haya, control nzuri ile, anaondoka na mali. Buha cheza na Maulidi Shaban, tayari ana bao moja katika mchezo huu na wastani wa kufunga katika kila mchezo. Imechopiwa mali ile, lakini ni kona. Maana hata hivyo ulimbabatiza mtu mpira ule. Anachoomba radhi Shaban Ada, alikuwa na uwezo mzuri wa kumtazama Ferdinand Makoe, lakini pasi yake haikuwa bora sana kumtafuta Makoe.
Alicho kitaraji kifanya sicho alichokifanya, lakini mwisho wa siku unasema kwamba ni faida kwao kwa sababu imevaa adhabu ya kona ambayo anakwenda kupiga mwenyewe Shabani Salum Ada.
Ada Shaban taratibu anakwenda katika mpira. Mpira ule akiuweka katika eneo maalum la kucheza mpira wa kona. Faida wanayo mpaka hivi sasa Mbeya utakuwa umeiona pale. City iko pembeni. Nembo ya nyumbani 100 nyumbani kwanza. Haya, mchezo katika nafasi nzuri, alikuwa anajaribu kuutuliza Maulidi Shaban. Cheza Makoe! Babatiza mtu umekwenda nje
Hiki ndicho ambacho nilikisema dakika kadhaa zilizopita kwamba utofauti wa Makoe na Baraka Mwalubunju, Makoe ana utulivu sana. Angalia namna alivyochukua mpira na namna alichokifanya. Tafsiri yake ni kwamba bila juhudi za beki ule mpira kumgonga tungekuwa tunaongea habari nyingine sasa.
kabisa. Shaban Ada amenyonga tena ndani katika nafasi nzuri, cheza. Metua vyema. Haya, hivi sasa ijawa ya Makoe. Haya, umewekwa tena katika njia, anaukimbilia kwa uzuri kabisa, mali imekaa. Malaki Joseph gonga kwa kisigino, lakini ameuchukua vizuri, imekuwa rahisi sana. Naondoka na safari Gilbert, cheza mpira kwake Isaac Steven, wamenyang'anya tena kwa mara nyingine. Mali ile cheza kwa uzuri kabisa Ibrahim, imekwenda upande wa pili, imefika, jaribu kumhesabu mtu Malaki Joseph, lakini imekuwa rahisi kwa mlinda lango Adam Oseja. Amesharuhusu nyavu zake kuguswa. Miongoni mwa timu ambazo hazina wastani mzuri sana wa kuruhusu nyavu kuguswa basi ni pamoja na Cosmopolitan, japokuwa pabu mbaya zaidi ama wenye wastani mbaya zaidi Ruvu Shooting.
Ruvu miongoni mwa timu ambazo hazina pointi hata moja, mechi 5 mfululizo wamekuwa wakipoteza.
Hata moja mwa project bora kabisa, na bado tumeendelea kuwa na wachezaji wazuri kwa maana ya wachezaji vijana. Haya, masogezwa mpira ule unakwenda Cosmopolitan, anajaribu kumpindua mtu, anafanya nini na mpira? Gilbert amezunguka sana na mpira, bado anao, weka katika njia, amenyonga cross. Michael Joseph katika nafasi nzuri sasa, anafanya nini? Isaac ameizima mali. Isaac tena anaondoka na gula lake la kushoto, piga mpira lakini umembabatiza mtu. Kulikuwa kuna sababu ya kile ambacho amekifanya, pengine angeupiga tu moja kwa moja ungekuwa na faida zaidi ya kile ambacho amekifanya. Isaac Steven kwaya kwaya takuwa anajilaumu kweli kweli na mguu wake wa kushoto, anataka kufanya utulivu ule.
Ya kweli, hasa wanapokuwa uwanjani. Kwenye mambo mengine hayo sisemi, ila uwanjani hakunaga mchezaji mkweli. Ni wachache sana ambao wanathubutu kukiombea kile cha kweli ambacho wamefanyiwa.
Kadi ya njano ameonyeshwa Abdallah Hassan kutokana na mchezo sio wa kiungwana, akimfanyia madhambi Ferdinand Makoye.
Wakati huo pia amekwenda kulalamika Benjamin Dominic akiwa anasema mbona kama ndo kwanza ya kwanza, mwamuzi hata haelewi kitu. Naweka tu kumbukumbu zake sawa sawa. Mpira kutenga huo, Emmanuel Manyanda ndiye atakayekwenda kucheza bila shaka. Pana yule ni Jeremiah Thomas. Mwamuzi anaashiria kwamba filimbi yangu ndio itakayoamua pigo la mpira wa kutenga. Amesogea pia Ibrahim Dungul, lakini anasogea zake, anaondoka. Yuko Adili Buha, yuko kwa karibu pia Jeremiah Thomas, bila shaka na mguu wake wa kushoto anaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kucheza mpira huo, lakini pia Adili Buha pia anaweza kuwa katika nafasi nzuri. Haya, ameucheza sasa Jeremiah Thomas, amefika kwake Ibrahim Dungulu, pitisha pasi lakini imekuwa ndefu kwa Maulidi Shabani, mpira umekwenda nje, ni goal kick.
Bado nafasi zinazidi kutengenezwa, lakini utumiaji wa nafasi na kuzifanya ziwe magoli bado umekuwa ni hafifu kwa upande wa Mbeya City, na ndio maana pamoja na nafasi zaidi ya 10 zilizotengenezwa, lakini utofauti ni goli moja tu.
Faume Omari Saidi cheza ndani, amebabatizwa na Jeremiah Thomas. Samson Madeleke ameona isiwe tabu, umepigwa mrefu kwenda mbele katikati ya uwanja sasa. Haya, wamechukua tena Mbeya City, mali anayo Manyanda, wenyewe wanamuita Aguero, piga pasi upande wa pili ule Aidan, rejeshwa tena Aidan Rasmus ameamua kuinyonga upande wa pili, imefika kwa uzuri kabisa kwake Eliud Ambokile, mguso wake ujawa mzuri, mpira umekwenda kuondoshwa na Salom Maulidi Omari.
Ya, michezo mitano mpaka sasa akiwa na goli moja akilifunga pale uwanja wa Jamhuri dhidi ya Ruvu Shooting. Eliud Ambokile touch yake ya kwanza ilikuwa nzuri kiasi kwamba ilikuwa ndefu na imemkuta beki ameondosha katika hatari.
Kufanyika makosa hapa, kina amekwenda kuchukua mpira Adam Hamisi Oseja, piga mrefu, gonga mpira ule Piusi, sogeza kwa uzuri kabisa. Haya, Rasmus amekwenda chini, lakini hata hivyo Benjamin Dominic ameupeleka mpira nje.
Ya, kilichotokea hapa kwa Aidan Rasmus kilitokea kwenye mechi iliyopita Mbeya City dhidi ya Kengold, ambapo Samson Madeleke aliteleza na mshambuliaji wa Kengold akaitumia nafasi kuweza kuiandikia timu yake goli la kwanza.
Mabadiliko haya yanafanyika, anakwenda nje Gilbert, lakini pia Isaac Steven naye pia anakwenda nje. Ameingia mchezoni wachezaji wawili wakiwa wameingia. Ameingia Michael Jacob Kaselenge, lakini pia ameingia mchezoni Kasim Yusuf Kasim. Mohamed Kijuso ameamua kufanya ama kuchanga karata zake na kuona nini ambacho anaweza akapata kwenye dakika hizi ambazo zinazidi kuyoyoma kweli kweli. Mpira umeshatoka, utarushwa sasa.
Ya, Mohamed Kijuso ameamua jilipue, lugha ya mtaani wanasema, kwa maana kwamba liwalo na liwe. Wako nyuma goli moja, hawana cha kupoteza kwa sababu hata wakifungwa goli 10 bado watakuwa wamepoteza pointi 3. Kwa hiyo wanachokihitaji hivi sasa ni kwenda kupata chochote kitu, kwa sababu kwenye mpira wa miguu lolote linatokea. Huwezi kupata pasipo kujaribu. Jaribu ushindwe ndipo useme hujapata, na sio hujapata bila kujaribu.
Haya, tarusha sasa Jeremiah Thomas, beki wa kushoto wa Mbeya City. Wanakoma Kumwenye mpaka hivi sasa wanaongoza bao 1-0, bao likifungwa na Maulidi Shaban ambaye mpaka sasa amefunga bao lake la 5 kwa maana ya msimu huu, ikiwa ni raundi ya 6 tu na tayari mabao 5. Haya, huyo hapo Maulidi Shaban top scorer mpaka hivi sasa. Jeremia cheza na Maulidi Shaban, anajaribu kumpindua mtu. Maulidi Shaban amefanikiwa, mpira bado uko kwake, cheza 1-2 ile. Haya, wanacheza tena kwa uzuri, ametaka kupindua mali ile ya Aguero, lakini mpira umepelekwa nje. Emmanuel Manyanda anataka kufanya jambo, lakini control yake haikukaa vizuri sana.
Ya. Ni nafasi ambayo pia Mbeya City wanaitengeneza, lakini bado haijatumiwa vizuri, na kama ingekubali kile ambacho Aguero alikuwa anakifanya, basi ingekuwa nazungumza mengine mpaka hivi sasa.
Makoe Ferdinand namzunguka mtu Makoe, pitisha mpira kwake Aguero. Haya, amempindua mtu vizuri. Manyanda cheza kwa uzuri, imesogezwa nyuma kwake Makoe. Makoe sasa mali anayo, cheza na Manyanda Emmanuel. Rasmus weka cross ya chini chini ile, mlinda lango amekwenda kucheza, lakini ulishababatizwa umekwenda nje na bila shaka ni kona.
Wakipata Mbeya City.
Ya, ni kawaida yao kwa sababu wamefanya hivyo toka kipindi cha kwanza na wanaendeleza ile kawaida yao, tamaduni yao ya kushambulia. Lakini kinachotia mashaka ni namna ya kuzitumia nafasi ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Na mpira wa miguu mchezo wa makosa. Unaweza ukashambulia dakika 90 lakini ukakosea nafasi moja tu, mwenzako akakuadhibu, baadaye wakaanza kulaumiana na kunyoshiana vidole.
Aidan Rasmus ameipiga kona ndani, lakini imekwenda kwenye mikono ya Adam Hamisi Oseja. Piga mrefu. Haya, papato papato kung'ang'ania mpira ule. Benjamin Dominic amefanikiwa kuchukua yeye. Ni yeye Benjamin Dominic anamhesabu mtu kama anapiga hivi. Memkamua Birisha Mali katika njia. Haya, katika nafasi nzuri sasa. Kasim ameseti upande wa pili katika nafasi nzuri, cheza bado. Chezo! Yes! Ni nafasi adhimu sana wakiwa wameipata na amekwenda kudumbukiza mpira katika wavu Abdalla Rashid Mapande. Zilipigwa 1-2 katika box na wakafanikiwa kucheza kwa uzuri kabisa. Kasim Yusuf akimwachia kwa uzuri kabisa Abdalla Rashid Mapande. Hoi bin Taba ni Jeremia Kisubi haamini kile ambacho anakiona. Game kwa kiasi kikubwa ilikuwa katika mikono yao, lakini wameipoteza.
Hiki ndicho ambacho nikisema dakika kadhaa zilizopita kwamba tumia nafasi kadri mnavyozipata, lakini Mbeya City baada ya kupoteza nafasi takriban 17 mpaka sasa, hiki ndicho ambacho kinatokea. Wameadhibiwa kwa uzembe wao kwa kutokutumia nafasi ambazo wamezipata. Mkono kiunoni, Jeremia Kisubi aamini, kwa sababu hiki ndicho ambacho Cosmopolitan walikuwa wanakitaka. Chezeni, tushambulieni, ila tukija kwenu tutafanya chochote.
Super sana Abdalla Rashid Mapande, utulivu wa kutosha tu katika box, akipokea pasi kwa uzuri kabisa, akamtazama Jeremia Kisubi, ameupeleka mpira eneo ambalo ni gumu mno. Dakika zikiwa zimeongezwa 5 baada ya 90 za kuhesabu kufika, 5 zimeongezwa, wameshindwa kushikilia bomba Mbeya.
Ya, dakika 5.
Adam Hamisi Oseja naweza kusema kama amepanda mlima mrefu hivi.
Ya, wakati mwingine pressure inakuwa kubwa, kwa hiyo namna ya kupunguza pressure ni kutoa mpira nje ili tupumzike, turudi katika eneo letu la kiuchezaji.
Na ukimbilie Makoe atafanikiwa, lakini amekwenda kucheza na kuondosha Fabiani Shabani Katemi, nahodha wa Cosmopolitan. Imekuwa nzuri na bora zaidi kwao kwa kile ambacho amekifanya. Haya, bado tena Makoye mtuliza mpira, lakini bado anaonekana kuwa na pressure. Rasmus analazimisha kuweka cross ndani. Haya, imedondoka katika eneo zuri, cheza kwa uzuri kabisa, bado tena na ukimbilie sasa Eliud Ambokile. Anafanya nini? Mrejesha mpira nyuma ule. Jeremia Thomas piga mpira katika njia ya Ibrahim Ndungulu, anamzunguka mtu, cheza mpira ule Shaban kwa upande wa pili kwake Samson Madeleke. Wanaweka mpira katika himaya yao na kumiliki vizuri. Rasmus anaweka cross ndani kwake Eliud Ambokile, amekosa nafasi Eliud Ambokile. What a chance Eliud Ambokile. Cross ya Aidan Rasmus imekutana na kichwa, imekutana na utosi mzuri kabisa wa Eliud Ambokile, lakini ni kama ameupaisha zaidi kuliko kuupeleka katika lango Eliud Ambokile.
Ya, akuangalia nini anatakiwa kukifanya, kwa sababu kwa eneo kama lile, dakika kama hizi, utegemei kwa uzoefu wake afanye kile alichokifanya.
Nawaambia tulieni, tulieni, mlinda lango Adam Hamisi Oseja. Naambia msiwe na mashaka, msiwe na haraka. Haya, cheza tena mali, bado ipo mpira juu juu. Eliud Ambokile amerudi chini kabisa kwenda kuondosha mpira katika hatari. Abdallah Hassan ingia mazima mazima. Haya, Rasmus Aidan cheza na Ndungulu. Ibrahim ameupiga mrefu juu, lakini umekataliwa na Mfaume Omari. Wamechukua Cosmopolitan katika nafasi nyingine, wanajaribu kutengeneza shambulizi, amemweka mtu chini Samson Madeleke, lakini mwamuzi anasema twende. Haya, alivyoukuta ameupiga Jeremia Kisubi haraka haraka. Kuna nyakati alikuwa akipoteza poteza sekunde kadhaa na tafuna za mwamuzi, lakini hivi sasa hana muda wa kupoteza. Maulidi Shaban, Maulidi ameichop mali ile katika nafasi nzuri, ameshindwa kucontrol Aguero. Mpira nao amewekwa chini. Haya, anachukua tena, cheza mpira, imepigwa mbele ndefu kabisa. Dakika 90 zimetamatika, kipenga cha Hassan Kayegezi zimetamatisha dakika 90, ni 1-1, Mbeya City 1, Cosmopolitan 1.
Ya, ni matokeo ambayo hakuna aliyedhania, kwa sababu kwa namna Mbeya City walivyotawala mchezo, kwa namna ambavyo nafasi wametengeneza, si alama mbili ambazo walistahili kudondosha, lakini hakuna namna, ndio mpira wa miguu ulivyo. Mbeya City 1, Cosmopolitan 1.
Ni full time, Mbeya City 1, Cosmopolitan 1.
Wametoshana nguvu hapa katika uwanja wa Sokoine. Mwenyeji ameondoka na alama moja, mgeni pia ameondoka na alama moja. Mtoto wa nyumbani Mohamed Kijuso amefanikiwa kupoka alama moja dhidi ya Mbeya City, anaondoka na alama moja kibindoni. Full time, huu ni wasaa kwenda kusikia makocha timu zote mbili wataeleza nini kiufundi kwa kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90. Ambazo mwenyeji amegawana alama moja na Cosmopolitan, kwa maana ya mwenyeji Mbeya City akitoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Cosmopolitan. Hapa imekuwa ni mechi ya mvuto kwelikweli, mechi ambayo imeisha kibabe. Kocha, nini ambacho kimetokea kwa dakika 90? Mlionekana kupata ahueni baada ya penati ambayo ilipatikana, lakini nini ambacho kimekuwa tofauti mpaka mmepoteza mchezo?
Ya, ukiangalia tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, tumeweza kukosa, lakini tumeweza kutangulia kwa goli moja. Tumeweza kufanya mistake dakika za mwisho, dakika ya 90 na wenzetu wameweza kusawazisha. Ukiangalia mistake ambayo imefanyika dakika za mwisho, basi imeweza kuzaa goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tumejipanga kushinda, lakini matokeo tumeyapokea kwa pointi 1-1. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu wapinzani, wameweza kujitoa na mwisho wa siku hawajakata tamaa na mwisho wa siku wameweza kusawazisha goli. Mechi ambayo kimsingi tuliamini kwamba tunachukua matokeo kutokana na jinsi ambavyo mechi tumeweza kuimaintain dakika zote.
Wandiba, alama moja ina tafsiri gani?
Alama moja kwenye mpira ina tafsiri kubwa, japo kwamba unakuwa uko nyumbani, lakini mpira huko hauko nyumbani. Mpira sasa hivi unacheza sehemu zote, timu ambayo imejiandaa vizuri inafanya vizuri sehemu yote. Ukiangalia waamuzi wanachezesha fair, tofauti na ligi ambayo zimepita. Kwa hiyo mwisho wa siku alama moja tukiipata, ambapo matarajio yetu ilikuwa ni alama tatu, basi tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu inawezekana ndio tulichokuwa tumekipanga hicho.
Mmetoka kupoteza kwenye mechi iliyopita, mmetoka sare sasa kwenye mechi hii. Tafsiri yake mmepiga hatua ama ikoje kocha?
Hatujapiga hatua kwa sababu kama kwenye mechi mbili tumepata alama moja, maana yake ni kwamba hatujapiga hatua. Hatua tungeweza kuwini mechi zote au tukapata pointi 4, basi ndio nafikiri tungekuwa tumewini zaidi.
Haya, shukrani sana kocha.
Asante.
Haya, huyu ni kocha wa Mbeya City akiwa amezungumza nasi kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa dakika 90. Lakini sasa niko na kocha Kijuso, mtoto wa nyumbani, amekuja kuchukua alama yake moja hapa nyumbani, mechi ambayo ilikuwa inaonekana ni kama tayari imeshapotea kwenye mikono yako. Kocha, nini ambacho ulikwenda kukibadilisha kimekupa walau alama moja kwenye hiki ambacho kimetokea katika uwanja wa Sokoine?
Katika mbinu niliwaona Mbeya City kwenye power wako vizuri sana kwa sababu walikuwa wanapiga mipira mirefu kila wakati. Lakini ukiangalia timu yangu mimi inaweza kudominate. Kwa hiyo nilivyoangalia nikafanya substitute ya watu wawili ambao yani wanao uwezo wa kufanya hiyo 1v1 kwenda kwenye eneo la mpinzani wangu. Na walifanya kile ambacho nilichokuwa nakitaka, na umeona hata goli ambayo tumefunga tumepita katika staili hiyo. Naam.
Hii alama moja inatoa tafsiri gani kuelekea kwenye michezo mingine ambayo inafuata kocha?
Ukiangalia timu yangu ilikuwa haina matokeo mazuri hapo nyuma, lakini kadri tunavyoenda sio kazi rahisi kuweza kupata pointi moja kwa Mbeya City. Mbeya City ni timu kubwa sana, lakini vijana wangu wamejitolea na wamezingatia kile ambacho nilichowaambia, tumeweza kupata alama moja.
Bao zuri sana, pasi zilipigwa nyingi kwenye bao la kusawazisha lile. Pengine kijana wako umemwambia nini baada ya bao lile, ama hujapata fursa bado ya kuongea naye?
Yani niliwaeleza ni wakati nilivyoenda katika changing room nikawaambia tunatakiwa tucheze mpira wa aina gani ili kuweza kwa biti Mbeya City. Mbeya City sio timu ndogo, Mbeya City ni timu kubwa ambayo yani ukiangalia mafansi sasa hizo wanaondoka kwa huzuni, walitegemea kupata pointi 3, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Na mimi kupata alama moja katika away yani ilikuwa kazi rahisi, na nashukuru sana vijana wangu wamejitolea na niwapongeze kwa kazi ambayo wameifanya.
Kila la heri kocha.
Asante sana.
Haya, huyo ni kocha wa timu ya taifa ya Cosmopolitan. Lakini hapa niko na Mndewa mwenye shughuli zake za kindewa, Maulidi, ambaye mpaka hivi sasa amefunga mabao 5 katika michezo 6. Mzee mwenyewe tunaweza tukakuita Mndewa kwenye kazi za kindewa, maana swala la championship kwako inaonekanaga ni issue rahisi sana kucheza huku. Bwana, kwanza tuzungumzie mabao 5 katika michezo 6 ambayo umefunga. Imekuwa rahisi kiasi gani?
Nafasi tu kutengeneza nafasi, nikizipata nafasi nazitumia sahihi. Nafunga ndo kama hivyo.
Kwako unafikiri mabao haya pengine yana mchango gani kwenye ama yana mchango kiasi gani kwenye msimu wako huu ambao uko ndani ya Mbeya City?
Magoli yangu hayo yana mchango katika timu na katika mwenye kujitafutia soko.
Hongera sana. Leo mchezo kwa tathmini, nini ambacho kimetokea? Mlionekana mkiwa baada ya penalty ambayo ulifunga, mlionekana mko comfortable zaidi na ilionekana kama alama 3 mnachukua. Lakini unafikiri nini ambacho kilitokea?
Ya, imetokea mabeki wetu tukazubaa, ndo hivyo watu wakapata goli dakika za mwisho hizo, ndo hivyo.
Nawaambiaje sasa mashabiki ambao wanatamani kuiona Mbeya City tena ligi kuu?
Sisi tunawaambia Mbeya City waje kwa wingi, mashabiki watusapoti tuweze kupata ushindi kila mechi. Sawa tumekosea, sisi wanadamu na tunajipanga katika mchezo mwingine.
Msimu tutarajie magoli mangapi ya Maulid?
Mungu akijalia, yoyote atakayofika ndo haya.
Hongera sana mzee wangu.
Shukrani.
Haya, huyo ni Maulid top scorer mpaka hivi sasa akiwa amefunga bao lake la 5 katika mchezo wa sita, kwa maana ya mzunguko wa sita. Lakini hapa niko na mzee wa kubadilisha matokeo. Game ilikuwa inaonekana kama iko tofauti sasa kwa upande wenu, lakini ukapokea pasi, utulivu wa kutosha sana, ukamtazama Jeremia Kisubi. Natamani kujua wakati unaipokea ule mpira ulikuwa unawaza nini mpaka unakwenda unatumbukiza mpira katika nyavu?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza salama na kumaliza salama. Hakuna kingine, ni utulivu tu kama alivyosema mwalimu. Akasema tukifika pale tutulie. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimekaa pale nimetulia, tumepata matokeo, tumepata pointi moja.
Ulikuwa unawaza kwamba unakwenda kumfunga moja kati ya golikipa mkubwa pengine nchini hapa, amecheza kwenye level kubwa, pengine hayo yalikuwa ni mawazo ambayo yanapita kwenye kichwa chako?
Mimi kama mchezaji kila mechi huwa nawaza kushinda. Kwa hiyo haijalishi kakaa kipa gani, mimi namuomba Mungu nifunge goli. Yeah.
Alama moja ambayo umeipata, unafikiri inakwenda kutoa taswira gani kwenu nyinyi kwenye msimu huu Cosmopolitan?
Ni kujiamini kwenda kwa mchezo unaokuja na imani tutapata matokeo.
Hongera sana na kila la heri.
Inshallah.
Haya, tumesikia kutoka kwa pande zote mbili, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kutazama mchezo wenyewe. Dakika 90 hapa zimetamatika katika uwanja wa Sokoine, hakuna mbabe, wakitoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Mbeya City 1, Cosmopolitan 1. Mimi naitwa Tagato James Tagato.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.